Kwa wema wako, yabadilika kwa wema wako, yabadilika kwa wema wako.
Maukamba Usumbĩ ti kĩndũ kya mbũi tũkasembe.
Hawa viongozi, kuna viongozi tumeona ni kama vichwa zao sijui zimekuwa na nini, eh? Sasa vijana wetu wengi wamekataa vita zao. Vita zimetoka kwa viongozi, kwa vijana, zimeenda kwa viongozi. Wale viongozi wako parliament ndio wanaanza kupigana mbele ya watu. Nakwambia wewe unaitwa mheshimiwa. Unaitwa mheshimiwa aje kama huwezi kujiheshimu? Unaenda kupigana mbele ya watoto na umati wa watu. Hiyo ni kitu ya aibu sana. Peleka kama Wakenya na viongozi, wacha niwaambie. Kuna Bishop Kivuva anatuambiaga monkey see, monkey do. Monkey see, monkey do. Vile mnafanya ndio hao vijana wetu watafanya nini? Watafanya. Mimi nawaomba kama viongozi, kama sisi tunaitwa waheshimiwa, tujibebe kama waheshimiwa. You must respect yourself. If you cannot respect yourself, you will not be respected. Kwa hivyo tukae na amani. Nchi yetu ya Kenya tunataka amani, hatutaki vita, hatutaki mambo mengi. Tikwenda Ukambani, wacha nikwambie, mimi hiyo ni bosi yangu, lakini mimi namwambia vizuri, sisi hatutaki wheelbarrow Ukambani. Sisi hatukusomesha watoto wetu wapatiwe wheelbarrow. Hiyo maneno ya wheelbarrow hatutaki.
Nasikia watu wakisema siwezi. Mimi nimeonekana na president wa taifa hili pamoja na deputy wake William Ruto ambaye anasema haelewi mambo ya BBI. Yeye pamoja na president ndio walini appoint kwa BBI kama member. Unasikia? Na walini appoint kwa sababu walijua ninaweza. Na pale tunakaa na tu kusema mimi Agnes Kavindu Muthama ninaweza hii kazi ya senator, na ninawaomba watu wa Machakos mnichague.
Lazima kama viongozi tuheshimiane. Na Mheshimiwa Ruto na timu yako, lazima tuwaambie ukweli. Siasa ya vita imepitwa na wakati Kenya. Na siasa ya vita imepitwa na wakati Kenya kwa sababu timu yako yote ni ya watu wa vita. Wewe unajidanganya hapa, unasema unatetea wanyonge, watu wa bodaboda, watu wa baiskeli, watu wa mkokoteni, kina mama. Bwana Ruto, tunakujua wewe ni chui amevaa ngozi la kondoo. Juzi umetengeneza chama yako. Ndani ya chama yako si kuona mtu yoyote. Wamama kama hawa wamewekwa mahali, watu wa boda boda wamewekwa mahali, mtu wa mkokoteni amewekwa mahali, mtu wa soko amewekwa mahali. Ulienda kutafuta mabwenyenye ukaweka kwa chama yako. Ruto na timu yako mwachane na Kalonzo. Kalonzo ndiye rais wa Kenya 2022.